Hello guys, watu wangu wa nguvu, mpo salama popote mlipo. Leo bado nakuja kuwaelezea kuna mazuri ingine imetokea pale place huko side za Kitengela huko Isinya. Kuna jamaa mwingine anauza plot pale na ni 50 by 100 na anauza 1.2. So kama uko willing unaweza ukanipigia simu uniambie unahitaji, alafu then connect na yeye ndio kila kitu ikuwe sawa, kwa sababu kila kitu ni connection. Vitu mingi hapa inahitaji tu connection. Kama huna connection then itakusumbua. Aya, kuna hiyo plot ingine, kuna hizo plot zingine ziko Juja. Kuna plot ziko Juja pia, hizo ni 50 by 100, hizo wanauza na 700,000. So pia kama unahitaji unaweza ukanipigia simu nikuconnect na mwenyewe uweze kupata plot yako. Mbona uishi kwa rent na plot ziko zinauzwa? Watu wamelipa rent for long langu, unataka kutulia na familia yako, unataka place yenye ugongewi mlango ati rent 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 kila siku rent. Yeah. Ile ingine iko Gilgil, mwenyewe plot bado niliwaelezea, I think nilielezea, na mama yake ni mgonjwa, mama yake anaenda kutolewa figo, ako na shida. Yule jamaa alikuwa mpaka na gari aliuza, ni shida. So pia anauza, hii inauzwa 2.8, lakini hii imejengwa. Hii imejengwa iko na nyumba, iko na single ziko nyumba saba, double ziko nyumba tisa. Ziko nyumba tisa. So kama unahitaji hiyo plot yenye iko Gilgil, bado unaweza ukanipigia simu nikuconnect na mwenyewe pia. Ni plot iko na duka, ametengeneza duka hapo mbele. Kumebaki space ya kujenga nyumba yako. Kama unahitaji kujenga nyumba yako uishi hapo, bado utajenga. Kama unahitaji kuongezea plots hapo ama nyumba za rentals hizo, maybe unaweza hata ukaamua ujenge apartment pale. Ni place poa, yani place iko very smart. Iko na jirani hapo, kuna security iko ya kutosha, kwa sababu kuna huyu former speaker Muturi, wale wanamjua ni jirani hapo, amenunua plot kubwa sana hapo. So hapo kuna security ya kutosha. Kama unahitaji hizo area hapo Gilgil, unaweza ukanipigia simu ndio tuweze kuwasiliana, kwa sababu mambo ni mingi, mambo ni mingi. So plot ziko mingi sana. Wewe kama unahitaji plot, wewe niambie. Kama unahitaji gari bado niambie, kwa sababu gari pale niliwaelezea tena, ukiwa na nusu, kama gari tuseme ni ya 1M, unafaa kuwe na 500. Uende upatiwe gari, uende ufanye biashara zako, alafu lastly after kuchukua gari end month utakuwa unalipia mwaka mmoja. Ukimalizia kulipia gari inakuwa yako. Gari zote, gari aina zote, gari yani kila type ya gari bado utazipata pale, zote zote zote, mpya, second hand. We kama unahitaji gari, we niambie unataka gari aina gani, nitakuelezea. Tuko na magari aina zote, aina zote, na ni vitu unique, yani vitu smart. Kwa hivyo kama unahitaji gari pia unaweza ukaniambia nikupeleke pale uweze kupata gari yako. Wale walikuwa wanataka mtumba, mambele, unaweza niambia unataka mbele inakaa aje, kwa ni vitu classic. Kwa zile nimefungua nyinyi wote mmejionea, hiyo mtumba iko smart. Niliwaambia sifanyangi kazi ya kubahatisha. Hiyo najua. Hiyo hata ukifungua unafungua kutoka nguo ya kwanza mpaka ya mwisho. Hata wale wote nimetumia hizo mambele, sijasikia any complaint. Kwa sababu wote ni mafani wangu. Kama kuna mtu angekuwa na complaint ama anasema iko hivi, angecomment pale chini aseme yeye kulikuwa a. Kwa wale wote nimeuzia, kwa kuna zile nimetuma Kitale, zingine nimetuma Nakuru, Thika, nimetuma zingine Kakamega. Sasa kama kuna complaint yote, kwa sababu wote washafungua, wanaweza wakaniambia ama waweke comment pale chini, kwa sababu hizo nguo ni nguo smart. Hizo majaketi mlisiona, Hizo jacket hata ukinunua utapata tu vitu smart. Imagine hizo jacket hata ukinunua hiyo 25,000 uende upate ziko tuseme umepata 85 ama 90 pieces, kwa sababu zinakuanga from 100 pieces kwenda chini. So unaweza ukapata siko maybe 80, 90 to 100. Asiwezi kuwa less than 80. Asiwezi. 80, 90 ama 100 kulingana na vile mzigo imewekwa. Hizo jacket hata kwa wale nimeuzia, hakuna jacket yenye nimeuza less than 1000. Sasa ukipiga hii hesabu, hata kama ni jacket moja moja 50, hiyo ni pesa ngapi? Na umechukua mzigo na 25,000. Najaribu kuwachanua wale wako willing kufanya biashara. Kama unataka kuanza kuchagua nguo, niambie nitakusaidia kuchagua. Uende uanze biashara. Mwingine unapata mtu anasema niko na 10K, naweza anza biashara inakaaje? Yeah, sometimes unaangalia unaona sasa hii ni gani mzuri ya kuanza. Kulingana na wewe ungependa kuanza gani? Unajua lazima kwanza useme nataka hii ama roho yako inapenda kufanya nini. Kwa hiyo wengine nasikia wakisema mimi natakanga sana sana kukua na duka. Yaani duka ya kuuza like maunga, chakula chakula hivi. Yaani roho yake inapenda hivi. Unapata mwingine anapenda hoteli. Mimi napenda kupika pika, napenda hoteli. Unafungua yenye unataka. Wale wanapenda kuuza manguo pia. Yes, hao ndio nawaelezea. Kwa sababu nguo za mtumba zinakuwa sometimes na advantage because hizi ni vitu unique. Once umepata dress kama hii yangu, hautapata ingine kama hii. So lazima uchukue pahali penye niko, kwa sababu ukikosa kuchukua hautaenda pahali pengine upate ingine kama hii. So lazima niwaelezee, lazima niwachanue, lazima niwaambie venye maneno iko. So wewe kama unahitaji niambie. Nguo za mtumba ziko aina zote. Ukitaka hizi sweatpants utapata, mashati utapata, trouser utapata, ofisio zote utapata, maskati utapata, nguo za watoto utapata, ukitaka hood utapata, jacket utapata, ukitaka kofia utapata, ukitaka mtumba ya viatu, kufungua belo ya viatu utapata, ukitaka hizi handbags bado utapata. So wewe choice ni yako. Uchague kile kitu yenye unataka kwa hizi mtumba. Inakuanga smart mtumba, at least mtumba inaweza kupea kakitu kwa sababu ni kitu unique. Haina watu wengi, mtumba haina watu wengi. Na hata kama iko na watu wengi, hakuna siku utapata nguo zinafanana. Kama zako ni unique, lazima watu watanunua. Unaona? Lakini sasa kama ni hizi common, sasa nguo the same, najua hii nitapata kwa duka fulani. So ukiniuzia juu nitasema sitanunua kwako, nitaenda pale ninunue kwa ile duka ingine. Kwa sababu nini? Kwa sababu nikienda pale labda nitashukishiwa na 50 bob ama na 100. Utapata customer anatoka kwako anaenda kwingine. Lakini mtumba atapata wapi? Ukipata hiyo hiyo yenye umepata, huwezi pata ingine kama hiyo. Hauwezi. So mtumba ni tofauti sana na nguo mpya. Hainaga competition, ni vitu unique. Na watu wamekuja kugundua mtumba ni smart, wamekuja kugundua mtumba inaenda sana. Watu wamekuja kugundua mtumba inasaidia kwa sababu ni nguo original. Pesa ni kidogo, yes, but ni kitu original, kitu classic. Especially hii mtumba yenye mimi nauza. Acha niwaambie, ni vitu smart sana. So kama unahitaji mtumba pia unaweza ukaniambia, unaweza ukanielezea. Unataka wale wanataka kugawanyisha, yani asi mshikane watu wawili. Mkishikana wawili mnagawa, mnapata siko 300 pieces, mnachukua 150 150. Like sasa tuseme mtumba ni ya 15,000, mnatoa 7575. Kama mko watatu the same, mnagawanya bado. Kama nguo ziko 300 pieces, mnachukua 100 100 100. Especially za watoto, wale wanataka nguo za watoto. Mnaweza mkasema niko na watoto wawili, niko na watoto watatu, mnagawanya tu. Alafu kila kitu inakuwa sawa. Kwa hivyo watu wangu, kama unahitaji kitu yoyote, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukaniambia. Yeah. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuturn on hiyo notification. Maybe next ni ya kwako, you never know. Thank you.